Mimi nipo kwa ajili yako, hakuna tatizo lolote ambalo unaweza kukusumbua. Sema mama, ili upe moyo amani, moyo wangu, kwa sababu unapokaa kimya hivi unanipa wasiwasi mama. Hebu nieleze mama, funguka mke wangu.
Mume wangu,
Naam.
nilichokusema ni yale yale tu ya kila siku mume wangu.
Yapi hayo mama?
Naumia mume wangu. Na haki kuitwa mama. Angalia watoto wadogo wadogo kabisa wanazaa. Mimi kwa nini nashindwa? Mume wangu, nihurumie basi.
Mke wangu, najua unaumia, hata mimi pia naumia mmeo, na mimi nahitaji niitwe baba. Ninaumia sana kwa sababu ukiangalia natafuta mali kwa ajili ya urithi wa watoto. Sio kwamba labda nafurahia kukaa tu sisi wawili hapa hivi kwenye hii jumba. Nakupenda sana mke wangu. Hebu naomba basi uniamini.
Sawa mume wangu. Lakini mume wangu Paulo, mimi nina wazo.
Wazo gani? Hebu niambie mke wangu. Niambie, yani niambie, yani nieleze. Nieleze hata usiogope. Wewe ndio chaguo langu. Yaani
Ni bora twende kwa mganga mume wangu. Wewe ndio utatusaidia na imani hiyo.
kwa mganga?
Ndio mume wangu.
Yaani mimi po leo ninyiwe mguu wangu kwenda kwa mganga. Ni bora unishauri kwenda hospitali lakini sio kwa mganga. Unataka hata ushindane ndani ya nyumba yangu? Sisi ni watu wa Mungu. Haitawezekana. Na tena naomba ulifute kabisa akilini mwako. Na wahi kazini. Iwe mwanzo na mwisho. Haraka.
Mume wangu. Lazima niende. Sikubali kukaa kimya.
Umeona kijana? Nakupa kama kianzilishi.
Ndio mzee.
Sawa kijana?
Ndio mzee.
Hiyo dawa kachanganye na pesa utakayopata.
Sawa mzee.
Sawa kijana?
Sawa mzee.
Okay. Okay. Umeelewa kijana?
Ndio mzee.
Kazingatie.
Sawa mzee. Naweza kwenda mzee.
Unasema nini? Ndio tukamcheki ndani mwanangu.
Basi wewe tuite.
Unataka? Bosi kubwa. Kamkubwa. Gaza. Kaka.
Oh, au atakuwa yupo nini?
Asimuelewi mwanangu, hata mimi nashinda.
Hebu ita tena kwanza.
Kamkubwa. Umfika bana kijana wako hapo.
Yupo.
Ah, fika bana. Vipi wazee? Ah? Ah, sawa.
Fresh.
Niambie.
Fresh bro.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Napenda ripoti.
Ah, safi tu.
Kazi imeenda vizuri.
Kazi imeenda fresh.
Kweli?
Eh.
Ah?
Si hatuchekeshi mbona kama kazi zetu.
Mzee yuko wapi?
Da. Bro, unajua siku tupo watatu lakini mwenzetu kuna mistake imetokea mara moja, kuna mazingira yake kachepuka chapu nini ile, na baadaye tunakutana naye.
Sasa ndawapaje hiyo pesa? Na yule mwenzangu atakuwa na uhakika kwamba pesa nimechukua sahihi?
Dazo usiwaze
Kuhusu yeye. Sisi mwenyewe ndo katuagiza bana, mwende mkafanye mpango kule hata Sisi tutamrudishia mzigo wake, wewe usiwaze.
Wewe.
Wewe usiwaze. Sisi ni familia.
Mimi nakuamini. Kazi hatuishii hapa. Kila siku kazi zipo, pesa zipo. Au sio wazee?
Sisi tunakubali bro.
Au sio?
Wewe usiwaze.
Mimi nawapa pesa. Wote. Fresh mwana. Oya, hiyo hela ifike kwa mshikaji.
Wewe usiwaze, sisi ni familia.
Sija kukutana na yeye yuko tena, oh, wala bro mimi hela sijapata vipi?
Hamna, sio usiwaze, sio ni familia.
Au sio? Hapo wazee. Yaani ile siku nyingine ile kazi nini namba zenu mnazo. Na kama kawaida.
Sema nini bro?
Naam.
Sasa hivi umetisha sana.
Au sio?
Yaani haupo kama zamani, sasa hivi yani naona kwanza mjengo mkali yani. Ah, wewe sema ndani hujaingia mwanangu unajua.
Siku nyingine wewe usiwaze bwana.
Oh, Sema baridi.
Mjengo sio wa kwenu.
Chukua na wapi brother?
Katoka kidogo shughuli zake.
Ah, Poa bro.
Pambaneni washikaji, au sio? Tamani sana maisha mazuri.
Ah,
Yana mambo mengi haya, sawa?
Poa.
Haina noma mzee.
Haya. Unajua bro mwanangu.
Kilinge, kilingelelele, kilinge, kilinge, kilingelelele, kilinge, kilinge, kilingelelele, kilinge, kilinge, kilingelelele, kilinge, kilinge, kilingelele.
Hodi mganga.
Karibu. Samahani. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Kilinge. Mama, uandara. Karibu mama. Rudi, njoo hapa, kaa hapa. Kaa tu mama, usiogope, usiogope. Sawa, usiogope. Kaa kiutulivu, sawa. Umekuja kwa mganga Chonde, sawa? Usiogope mama, usiogope. Kilinge, kilinge, lelele, kilinge. Kilinge, kilinge, lelele, kilinge. Mama, mama, ushafika, umefika. Mimi ndio mganga Chonde, sawa? Kwa tatizo lako litakaa sawa, sawa. Mama, tulia, kaa kiutulivu, sawa? Kilinge, kilinge, lelele, kilinge. Tulia mama, weka miguu, bananiza miguu. Bananiza miguu, usiogope mama. Umekuja kwa fundi. Ah. Mama, tulia, tulia, umefika. Sawa sawa.
Sawa.
Nyosha mikono yako, naiomba mikono yako, nyosha mama, usiogope. Usiogope. Kilinge, we nyota yangu we. Tulia hivyo hivyo, sawa. Nikuweke sawa. Lazima nigundue kitu. Mama.
Unaenda huko. Tembeza kwanza wewe mwanangu.
Wa, oni wangu.
Oe.
Vipi baba?
Kama kawa.
Kama kawa.
Nyama.
Dua.
Wewe sana.
Naona wanangu ile ile nini?
Ile ile.
Umetulia wanauni.
Oa sana tu mjomba.
Fresh mwanangu, sema nini? Nimeweka kidogo, kuna mishe fulani kuna ifanya hapo kati hapo.
Sema nini mwanangu? Wewe mishe zako unapiga mwenyewe tu. Afu sio wanako unatukataa kwenye mazingira. Sema nini mwanangu Tiger? Huyu kazoea.
Kweli.
Ila sisi tutakuja kumkomesha.
Sema nini kijana wangu? Mimi sijakataa uni. Sijakataa kabisa. Ila sema tu harakati zenyewe ile issue ile pale ya mama nani ile. Yani ni ndogo sana, ndo ana kanitaka tu mimi nikapiga chapu. Sema nini? Kuna issue nyingine ramani hapo mama kati hapo, sawa? Ndio wacholesha wauni wangu.
Haina shida.
Nafikia tutaenda wapi mtaani hapa mwanangu? Mimi nakubali sana wauni wangu. Alafu ndio majembe yangu. Siwezi kuwatenga hata kidogo, sawa wauni wangu?
Sema nini wauni wangu?
Oa eh.
Ya baada ya kupita pita zangu.
Eh.
Nimetoka kwenye harakati zangu nikasema ah, ngoja nitoke zangu hapa zangu nikachukue maji nini niatie mwilini.
Eh.
Nikakutana na manzi mwanangu pale.
Oa eh, sio poa eh.
Mwanangu hatari.
Eh.
Yule manzi sasa
Eh.
nikaongea naye mwanangu.
Oa eh, ulimuelekeza nini sasa?
Namuhitaji yule manzi.
Oa yule mwinga yule au?
Huyo huyo. Baba, tupa misondo yangu, tupa misondo yangu, tupa misondo yangu.
Ehe.
Shakanichomolea mwanangu.
Ah, tena wewe unazingua mwanangu. Wewe hujui kama wewe mke wa mtu.
Pole sana. Mama, una matatizo makubwa sana. Kwa sababu umefika kwa mganga Chonde, yote takaa sawa. Tatizo lako ni la uzazi.
Ndiyo mganga.
Lazima tuliweke sawa.
Nisaidie mganga, maana nina mimba kama tatu hivi zimetoka. Ifikapo tu mimba miezi 5 na nusu zinatoka mganga. Nisaidie.
Hilo limeisha, hilo limeisha. Lazima nitakusaidia, lazima. Ila nasikitika sana tena sana, kwa sababu wanaetenda mambo haya, wanaifanya mambo haya ni hao hao unaikula nao, unaicheka nao, ndo hao hao.
Mganga, kina nani hao mganga? Nitajie.
Mimi kazi yangu ni tiba, siruhusiwi kutaja majina, ila hao watu ambao wanakufanya wewe wako watano, ila kati ya watu watano mmoja wapo ndio anakufanya wewe unakosa mtoto, sawa? Lakini alijaisha, lazima nikusaidie, sawa?
Sawa mganga.
Mama, hilo nakusaidia, sawa, ila nataka nikupe dawa,
Sawa.
nataka nikupe dawa, ila dawa hii itakuwa na masharti kidogo, sawa? Na kama utazingatia mambo yako yataenda sawa, sawa?
Sawa mganga.
Baba,
Ah, tena yule mzee nyoko.
sikiliza baba, usimwogope mtu.
Na kupanga hivi. Sikiliza mwanangu. Yule mtu hafai, yule mzee. Atakufanya kitu kibaya.
Eh, afu mbele yake ajui anakoingia kwa yule mzee ni hatari. Amjui mzee Maiku huyo. Oa, kitambaa cheusi mwanangu. Nyuma mwanga, mbele giza. Hauoni. Utapotezwa.
Baba, mimi ndo nimeshapenda hivyo, sawa? Naingia mazima. Kama yeye mwanga, kama yeye mchawi, tutakutana humo humo.
Oa.
Simhofii. Oa unangu.
Mbona ueleweki mwanangu? Dakika ya mwisho mimi nakwambia ukweli. Sisi wote hapa lazima tukukatae. Wewe unataka jambo kwa yule mzee? Mimi nakwambia atakufanya kitu kibaya.